Haki ya Mungu gaki. Like a mighty stream. I'm ready to die for freedom. I'm ready to die. You ready? You ready?
Guys, leader is being abducted. Leader is being abducted by the plainclothes cop.
Ni huzuni kubwa sana kuangalia Kenya, nchi ambayo tulidhani iko na demokrasia, lakini sasa imekuwa ni nchi ya adoption ambapo unaweza shikwa ovyo ovyo ukaingizwa kwa gari za Subaru, gari ambazo si za kiserikali, ambazo hazijulikani hata number plate, kwa watu ambao hata hawana uniform na hawataki kujua Mkenya wa kawaida, mwanasiasa, tajiri, maskini, hata mgeni. Tuliona Obasanjo wiki mbili ambazo zimeweza kuisha akishikwa Nairobi ndani na kurudishwa Uganda. Kuna wale ambao walishikwa kutoka Turkey wakarudishwa, imagine hiyo njia yote mpaka huko, na walikuwa wakimbizi. So Kenya imefika pahali wana Kenya wanaogopa kwa sababu ni mambo ambayo yanachangiwa na wanasiasa ambao wako na tamaa kubwa sana. Huwezi imagine wale ambao walikuwa ni wapinzani ambao walikuwa wangetusaidia sana kupigana na maneno, hao ndio sasa wako nyumba moja, dining room kwanza, wakikula meza moja na William Samoei Ruto, wakiweza kupeperusha hizo habari za kurudisha udictatorship nchini Kenya. Kuna ka video nimefanya kama kamim nikianza historia yangu, ni kati ya Junet Mohamed na Joho ambayo juzi waliweza kuzungumza. Mmoja ambaye ni Junet alizungumza kuhusu rais anafaa kufanya kazi bila kuuliza wananchi, bila kuuliza bunge ama wanasiasa, wanasheria samahani. Naye Joho alisema kwamba media inafaa kuondolewa na atadili na wao vilivyo. So ni kumaanisha uhuru wa kuongea unafinyiliwa. Watch this video napoendelea.
Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa wa upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu ambayo kwa sababu airport lazima itengenezwe.
Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani.
Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh, bana mdomo ni yangu,
Haiwezekani. Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground.
siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice.
Jana walinikujia usiku.
Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh, Junet, kwani bana mdomo ni yangu, siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda. Kwa hayo machache, asanteni sana, tukutane.
Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wananisalimia wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi. Tumeni mia mia ama 200 na mimi nazingojea.
Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawachie mimi kazi yangu. So Your Excellency, mimi wakati wa uchaguzi watu wetu wa Azimio na walikuwa na manifesto, watu yako pia walikuwa na manifesto. Watu walikuwa wanasema wanataka kujenga manyumba low cost housing. Watu walikuwa wanataka kusema ati wanataka kufanya industry kama hii unafungua jana. Watu walikuwa wanasema wanataka kufanya electrification, na saa hii mimi naona hizo ndio inafanyika. Sasa tutapinga ya nini? Kama kazi inafanyika, tunaweza kupinga kweli? Tunangoja ya kupinga.
Bado haijapatikana. Tunangoja ya kupinga. Kwa sababu kama manifesto yetu ilikuwa inasema tujenge manyumba na zinajengwa. Tulikuwa tunasema sitima iunganishwe na inafanywa. Tuseme tujenge industries na inajengwa. Sasa bado haijapata kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja kama mpinzani kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshangaa na nchi yetu, na mimi naongea saa hii sasa kama kiongozi ya bunge, kwa sababu serikali inachaguliwa ili ilete maendeleo kwa wananchi, na kama serikali ikitaka kufanya kazi yake inawekewa vikwazo. Serikali lazima ifanye public participation, inafanya. Tena iombe ruhusa bunge, wanaomba. Tena aombe ruhusa kwa watu wa judiciary ya makotini, tena waombe kwa civil society, tena waombe ruhusa kwa watu ya kanisa. Serikali itafanya kazi siku gani? Serikali itafanya kazi siku gani? Wewe ukitaka kufanya vitu ya boma yako na bibi yako, unaomba watu ruhusa. Hata unaomba tu ruhusa mama. Unaweza omba mtoto yako, uombe baba yako, uende babu yako, unaweza fanya hivyo. Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa ya upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu? Ambaye kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu. Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana. Ya mwisho, Your Excellency, mambo ya kuunganisha Wakenya. Lazima Wakenya waungane. Kuna wengine pale mimi natoka huko Migori na huko Nyanza, kazi yao ilikuwa kufungia sisi nje tu. Sisi hawezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali kufungiwa nje, kwa sababu sisi pia ni walipa ushuru kama wengine. Lazima tupate haki yetu. Sasa mtu anakuja hapa anasema, oh, shareholders nyinyi hawezi kuwa hapa. Si tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Na mtu yeyote ambaye ataleta ujinga kama hiyo, wembe ni ule ule.
Mtazamaji mwenzangu, nikiweza kutamatisha video yangu ya siku ya leo, swali ni lako, uweze kucomment hapo, like and subscribe. Uweze kuniweza kunielezea kana kwamba Junet Mohamed ako sawa, rais aweze kufanya kazi yake bila participation ya wananchi, bila bunge kuzungumza na bila hata koti kujulishwa, ama tuende na mfumo wa Joho ya kwamba participation ya kuongea ama ile freedom of speech iweze kukatizwa haswa pale katika mitandao ambayo inatuletea mambo moja kwa moja. I wish you all the best. May God bless you so much. Please subscribe, like and share. Haulipishi chochote, inanisaidia tu kunipatia motivation ya kuwekea video zingine za kesho. I wish you all the best. May God bless you so much. Till next time. Ciao ciao.